Mheshimiwa Anna Richard Lupembe atafuatiwa na Mheshimiwa Philip Agustino Mlugo. Mheshimiwa Loresia Jeremia Bukwimba ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia. Naomba nimshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Naomba nimpongeze sana Waziri Kalamani kwa kazi kubwa unayoifanya kwetu sisi mkoa wa Katavi. Umeshakuja mara nyingi, tunaomba tukushukuru sana pamoja na naibu waziri kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, Wanakatavi wanashukuru sana kwa ujenzi wa gridi ya taifa. Wanasema asante sana kwa sababu ujenzi huu utaleta maendeleo makubwa sana ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Tutapata viwanda na vijana wetu wa mkoa wa Katavi watapata ajira. Naomba niwashukuru sana wizara kwa kazi hii ambayo mnayoifanya kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna miradi ambayo inaendelea ndani ya mkoa wetu wa Katavi, lakini wakandarasi kama vile wenzangu wabunge wenzangu walivyosema, wanacheleweshea sana pesa zao kulipwa. Miradi hii inaenda polepole na mkoa wa Katavi wakandarasi wanalalamika sana kutokana na pesa zao zinacheleweshwa, lakini wanamlalamikia sana TANESCO ambaye anaenda kukagua, hafiki katika maeneo ya site kuwakagua haraka ili aweze kuwaandikia malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tunaomba serikali kupitia hasa hususan wakandarasi, kwa sababu tumeona jitihada kubwa sana ya waziri, anapambana sana na wakandarasi na mfuatiliaji mkubwa katika shughuli hii kuhakikisha vijiji vyote vinapata umeme wa REA, na sisi ambao unaotuunganisha kupitia mradi wa gridi wa taifa tunaona jitihada zako. Tunakuomba Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, basi wizara kupitia waziri endelea baba kufuatilia, kwa sababu wakandarasi hawa wanapata shida, miradi inasuasua sana, kwa sababu malengo yako ni mazuri we na naibu waziri, lakini kupitia mdhamana yule wa TANESCO ndio anachelewesha kuwaandikia malipo yao wakandarasi. Tulikuwa tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, basi serikali kwa kazi kubwa mnayoifanya sasa hivi, na sisi mkoa wa Katavi vijiji vingi vimeshawaka umeme. Ninaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia wizara Kalamani kaza buti baba, tunashukuru hata rais alikuja kwetu kuzindua mradi huu wa gridi ya taifa. Tunaomba basi ufuatilie wakandarasi waweze kulipwa ili miradi yote iweze kuisha. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naomba kuunga mkono hoja 100%.
Asante sana.